والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Kabla ya kwanza nilikuwa napendelea niulize kwamba sauti yangu inafika vizuri au
Ndiyo Sheikh, sauti inatoka vizuri, tunakusikia. Kwa upande wangu mimi nakusikia vizuri alhamdulillah.
naam?
Naam.
Basi samahani sana kwa sababu huku mvua iko inanyesha, basi watu wanaweza kuwa hawanisikii vizuri, lakini nitajaribu insha Allah kuzungumza kwa sauti ya kubwa insha Allah
Allah akuwekee wepesi inshallah.
biidhnillah. Tunaanza kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ya kwamba bado tuko hai na tunapumua, na neema kubwa sana kuwa tunafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema, na pia tumtakie rahma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote. Jambo la kwanza ni kwamba nawafikia salamu kwa Waislamu ambao wako huko Marekani na sehemu tofauti, wazungumzaji wote wa Kiswahili, nawatakia rahma na waombea Allah subhanahu wa ta'ala zidi kuwabariki kwa maisha yao na kuwatatulia kila jambo ambalo ni zito kwao. Na pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe kuelewa dini yetu ya Uislamu na kuwa waja wazuri sana ambao wanatekeleza ibada. Kama vile maudhui yetu ya leo ilikuwa ni hayatul barzakhia au hayatul barzakh, ilikuwa tunafaa tuzungumze kuhusu maisha ya barzakh. Jambo la kwanza nilikuwa napendelea nifanye definition au nifafanue hii kalima, hii neno barzakh inamaanisha nini, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajui barzakh ndio nini. Barzakh ni maisha mtu anayeanza kifariki, mtu akifa anakuwa ameshaanza maisha yake ya barzakh. Yaani ni maisha ambayo hapo katikati ya kifo na kufufuliwa au na kiyama. Yaani mtu kuanza siku ambayo anafariki mpaka siku ambayo anafufuliwa, hiyo maisha katikati inapitia ndiyo maisha ambayo anaitwa hayatul barzakh, maisha ya barzakh. Sasa Muislamu anafaa kuelewa haya maisha kwa sababu anafaa kuandaa vitendo ambavyo vitamsaidia sana ndani ya haya maisha. Kitu cha kwanza, arkanu lislamu alkhamsa, tuna arkan za Uislamu, five pillars of Islam. Hizi nguzo za Uislamu lazima kila Muislamu azitekeleze. Nguzo ya kwanza ni shahada. Shahada ambayo mtu anaweka shahada mbili, shahada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na shahada ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu, na mtu yeyote hawezi kukubaliwa au kufanya tendo lolote Allah likubali isipokuwa awe na shahada. Yaani mtu akifanya kitu kizuri kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima awe na shahada. Nguzo ya pili ni kuisimamisha swala. Tukisema kuisimamisha swala inamaanisha kusali mara tano kwa siku. Yaani hizi vitu, hizi nguzo za Uislamu ndio vitu vya kwanza vinahitajika mtu atekeleze, kwa sababu ndio vitu vinaenda kukusaidia kule kaburini, kule maisha ya barzakh. Sasa nguzo ya pili ya Uislamu ni kusali. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka, kusaidia maskini, mafukara, kuwatolea na kuwatengea na kuwa karibu na mafukara na kuwapa kwa ile mali Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikufa, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alikufa. Sasa hivi vitu ndio vinafaa kutekelezwa kabla, kwa sababu vinakusaidia sana ndani ya barzakh, ndani ya kaburini.
Na jambo la nne au nguzo ya nne ya Uislamu ni saum Ramadhan, kufanya saum. Na pia mtu ni kitu kizuri sana usiishie tu kusoma Ramadhan, unaweza kuendelea pia ukasoma sunna. Kuna siamu za sunna katika Uislamu, kusoma Monday and Thursday, yani Jumatatu na Alhamis, kusoma yaumu Arafa, kusoma yaumu Ashura. Hizi ni saumu za sunna ambazo zitakusaidia sana kwa maisha ya barzakh. Na pia kuna nguzo ya tano ya Uislamu, alhaj, hija, kutekeleza nguzo ya hija na kufanya hija pia na umra. Hivi vitu vitakusaidia sana pale barzakh. Sasa hivi ni vitendo ambavyo vinasaidia mtu yeyote akivifanya ndani ya maisha ya barzakh. Na kuna vitendo tofauti tofauti. Pia kuna kitendo cha kusoma Qur'an, kusoma sana Qur'an. Qur'an inakuwa nuru, inakuwa mwangaza ndani ya kaburini, ndani ya maisha ya barzakh. Ile Qur'an ambayo ulikuwa unaisoma kila siku kila siku kila siku, zile thawabu za kusoma zinakukuta kule kaburini ndani ya maisha ya barzakh. Na pia kujengea maskini na kujenga visima. Hii ni ibada nzuri sana, inasaidia mtu ndani ya maisha ya barzakh. Pia kuna kitendo cha kuwafanyia ziara, kuwatembelea wagonjwa. Hiki ni kitendo kizuri pia kinamsaidia mtu akifika ndani ya kaburi. Na vitendo tofauti tofauti, birrul walidain, kuwatendea mema, kuwatendea vizuri wazazi, na vitendo tofauti tofauti, al-ishra bil ma'ruf, kuishi vizuri na mke wako au kuishi vizuri na mume wako. Hivi vitu vyote vinakusaidia ukiingia ndani ya barzakh. Ndio sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha mata ibnu Adam, Ibnu Adam akifa au mtu akifariki, inqataa anhu amaluhu illa min thalatha, vitendo vyote ambavyo ulifanya vinaishia hapo, isipokuwa vitu vitatu ndio vinaendelea kukusaidia hata ukiwa ndani ya kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqatun jariya. Kitu cha kwanza ni sadaqa ambayo inaendelea kusaidia watu. Kama mtu akiwapa watu kisima cha maji, kuna watu wanaishi vijijini hawana maji, hawapati maji masafi ya kunywa, ukawawekea kisima ambacho kitawasaidia kupata maji, kila mwenye atapata faida kwa kile kisima, thawabu zinakukuta ndani yako kaburini pale barzakh. Illa min sadaqatin jariya, hii ndio sadaqa jaria. Na pia sadaqatun jaria, unaweza kujengea watu msikitini. Na pia sadaqatun jaria, unaweza kujenga shule ambayo watoto watasoma wapate elimu. Hizi zote ni sadaqatun jaria, yaani ni sadaqa ambaye inaendelea kunufaisha watu hata baada ya kifo chako. Thumma akasema au ilmin yuntafau bihi, au ikiwa ni ilmu ambayo unawapa watu wakapata faida, wakanufaika na hiyo ilmu yako ambayo umewapa. Kama sasa hivi tumekaa hapa tuko tunasoma dini ya Uislamu, hii ilmu ambayo iko na watu wa Uislamu ikiwasaidia na wao wakaipa Waislamu wengine mpaka hivyo hivyo wakaendelea hivyo, thawabu zitarudi kwa yule wa kwanza ambao waligawa hiyo ilmu. Sasa ndio hivyo Waislamu. Sasa hii inakuwa ni sadaqatun jariya pia, na au ilmin yuntafau bihi au waladin salih, au kuacha mtoto mzuri. Mtu akifariki akaacha mtoto mzuri, mtoto alisoma Uislamu, akawa anamsomea dua, akawa anamwombea Allah subhanahu wa ta'ala, anakufanyia dua. Hii inakusaidia ndani ya maisha ya barzakh. Sasa kitu tumeanza nacho, tumeanza na vitendo ambavyo vinaweza kukusaidia ndani ya maisha yako ya barzakh. Maisha ya barzakh tumesema ni kuanza kifo, yaani mtu akifa anakuwa ameanza maisha yake ya barzakh mpaka siku ya Kiyama. Yaani hiyo miaka yote ambayo unaenda kuishi chini ya udongo, unakuwa uko ndani ya maisha ya barzakh. Naam. Wa min al-imani bil yawm al-akhir, sote tunajua kwamba Uislamu una nguzo sita za imani. Arkanu al-iman sita, nguzo za iman ni sita au ni nguzo sita. Ipi? Al-imanu billah, kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bil malaika, kuamini wa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bil kutub, kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-imanu birrusul, kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-imanu bil-yawmi al-akhir, kuamini siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Al-imanu bil-qadar, na kuiamini qadar au kuamini makadara. Hizi nguzo sita ndio nguzo ambazo Uislamu umesimama juu yake, na miongoni mwa hizi nguzo sita tuna nguzo inaitwa al-imanu bil-yawmi al-akhir, kuiamini siku ya Kiyama. Al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mimma yakunu ba'da al-maut. Inamaanisha nini kuamini siku ya akhira? Ni kuamini kila jambo lolote ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba linamkuta mtu baada ya kufa. Kila kitu ambacho kiko baada ya kifo kinaingia kwa hii nguzo ya imanu bil yaumi akhir. Tukisema al-imanu bil yaumi akhir, inamaanisha kuanza na mauti wa mtu, yaani kufa, hapo na kumeanza akhira. Mata yabdau al-akhir? Mata yabdau alqiyama au mata tabdau alqiyama? Qiyama ya mtu inaanza lini? Akhira ya mtu inaanza lini? Akifariki. Mtu akifariki, hapo ndo anakuwa ameanza akhira. Naam. Fayuminuna bifitnati alqabr. Sisi Ahlusunnati Waljamaa tunaiamini fitnatu lqabr, na unaweza kumuuliza Muislamu fitnatu lqabr ndo nini, na hajui fitna ndani ya kaburi. Fitna gani hizo? Ni sualu lmalakain, maswala ambayo mtu akifa anaulizwa na wamalaika wawili. Wamalaika wawili ndo wamalaika gani? Munkar na Nakir. Hadithi Albara ibnu Azib radhiallahu anhu anatuambia kwamba mtu yote idha dufina, wakimaliza kumzika wakamweka chini ya udongo, anakujiwa na wamalaika wawili. Wamalaika wawili ndo Munkar na Nakir. Hawa wamalaika wanakuuliza man rabbuk, mola wako ni upi? Man nabiyuk, mtume wako ni nani? Ma dinuk, dini yako ni dini ipi? Yani dini gani? Dini ambayo ulichagua pale duniani. Haya maswali matatu kila mtu akifika kaburini anaulizwa haya maswali, isipokuwa watu ambao walikufia jihadi, watu ambao walikufa na wanagombana jihadi pale ndani kiwanja cha kugombana pale kwa jihadi, hawa hawawezi kuwauliza haya maswala matatu, kwa sababu mtu hawezi kufa, hawezi kujitoa mpaka maisha yake akayakosa, alafu kamuuliza mola wako ni upi? Lakini watu sasa, watu wamebaki wote wanauliza hizi swali, man rabbuk, mola wako, man nabiyuk, mtume wako, ma dinuk, dini yako. Na ndio sababu Alshekh Alallama Almufassir Abdurrahman Ibn Nasir Assadi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema fahariyun bina, inahitajika sana kwa sisi wazazi kufundisha watoto wakingali watoto sana, tuwafundishe hizi swala tatu. Man rabbuk, wakikuuliza man rabbuk, rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Wakikuuliza man nabiyuk, nabii wako, wanasema Muhammad. Wakikuuliza ma dinuk, dini yako, unasema alislam, dini ya Uislamu. Hadha huwa, hizo ndio zinaitwa fitnatu alqabr. Ahlusunnatu Waljamaa tunaamini kwamba ndani ya kaburi kuna fitna, kuna hizi swala, mtu yoyote akizikwa anaziulizwa. Wa biadhabi alqabr, na pia tunaamini adhabu alqabr, adhabu ambazo ziko ndani ya kaburini. Haya yote ni mambo yanaingia kwa hayatul barzakh, kwa maisha ya barzakh. Mtu anaadhibiwa kabla ya kuanza kwa kiama, kabla kiama kianze, mtu akiwa ndani ya udongo, akiwa kaburini, akiwa ndani mle mle, anaweza hata kuadhibiwa kutegemea na maasi ambayo alifanya na madhambi yake. Na tunaamini nu'min wa nuqirru biadhabi alqabr, tunaamini sawasawa kabisa adhabu alqabr, adhabu za kaburi. Adhabu zipi? Hadithi ya Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma anatuambia, marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabraini faqala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipita fasi ambayo kuna makaburi mawili, kulikuwa kumezikwa watu wawili, kaburi moja huku na kaburi nyingine huku. Mtume akapita huko, faqala innahuma la yu'adhaban, Mtume akasema kwa ukweli watu ambao wamelazwa mle ndani mwa hizi kaburi mbili wako wanapata adhabu sana. Hadithi nyingine ambayo iko kwa Muslim inasema kwamba sauti ya hawa watu wawili ambao wanapiga kwa sababu ya adhabu wako wanapata, kila kiumbe kinaisikia isipokuwa binadamu tu. Binadamu ndio wenye walikuwa hawasikii hiyo sauti. Innahuma la yu'adhaban, Mtume akasema kwa ukweli hawa watu wanaadhibiwa sana, wako wanateseka sana, wanateseka na maadhabu. Wama yu'adhabani fi kabir, na kitu ambacho kinawaletea kuadhibiwa sio kitu kikubwa sana, yaani ni kitu watu wanachukua kama jambo dogo, jambo la kawaida. Ama ahaduhuma, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja miongoni mwao wawili hao alikuwa anafanya nini? Kana la yastatiru min albaul, kana la yastanzihu min albaul, alikuwa akiwa anafanya haja yake, anamaliza haja yake, alikuwa hafanyi intibah, hatizami mkojo, yaani mkojo wake ulikuwa unamdondokea kwa mwili. Kana la yastanzihu min albaul, alikuwa yani haogopi mkojo, so alikuwa anakojoa kama vile anataka mkojo unamwangukia kwa mwili wake, na hiyo ndio sababu alikuwa anaadhibiwa sana huko na mle ndani. Mtu anaweza kuingia ndani ya choo akamaliza haja yake, lakini vile anakuwa anamaliza haja, mkojo unakuangukia. Tatizo sio kukuangukia, tatizo ni kuacha mpaka ukabaki pale kabisa, lakini unaweza kujisafisha na maji, haina tatizo. Sasa wale walikuwa hawataki kujua, huyu mmoja alikuwa hataki kujua, alikuwa anakujua vile anataka. Kana la yastatiru min albawl wa amma al-akhar, alafu mwingine kana yamshi binnamima, alikuwa anapeleka maneno, kwa maneno hapa anapeleka pale, alete watu kugombana tu, fitna ya kupeleka peleka maneno baina ya watu, liajli lifsad, naqlu lkalam min hina ila hinak liajli lifsad, anatoa maneno huku anapeleka pale tu, watu wagombane, watu waachane. Sasa hii hadithi inathibitisha kwamba ndani ya kaburi kuna adhabu, na inatuonyesha min asbabi adhabi lqabr, miongoni mwa sababu zinaleta mtu kuadhibiwa ndani ya kaburi haya mambo mawili: adamu tanazzuhi min albaul, kuwa mtu hawi mbali na mkojo wake, yaani anakojoa vile anataka mkojo unamwangukia. Na sababu ya pili, naqlu lkalami baina nnasi liajli lifsad, kuchukua maneno kutoka huku unachukua pale tu watu wapigane. Hiyo ndo kasdi yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kumhadithia Ibn Abbas, kumwambia hii habari ya hao watu wawili ambao walikuwa wanaadhibiwa, faakhadha Ibn Abbas anatuambia radhiallahu anhuma, faakhadha jaridatan min ratbin, akachukua yani akachukua fimbo ambayo ilikuwa bado na maji ndani yayo. Faakhadha jaridatan min ratbin fashaqaha nisfain, akaivunja akaifanya yani iwe na vipande viwili, yani akaivunja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoivunja ile fimbo, akaweka kipande kimoja huku kwa hii kaburi na kipande kingine akaweka kwa ile kaburi, akasema la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybisa au ma lam yaybasa, Mwenyezi Mungu anaweza kuwarahisishia hawa watu adhabu zao vile hizi fimbo bado hazijafanya nini, hazijaishiwa na maji, yani yale maji yalikuwa ndani kwa hizo fimbo. Sasa kitu nilikuwa nataka kusema kwa hiyo hadithi ni kwamba ithbatu adhabi alqabr, kuthibitisha kwamba adhabu ndani ya kaburi zipo. Na ile hadithi ya Albara inatueleza kwamba mtu akimweka ndani ile kaburini akaulizwa zile swala, man rabbuk, mola wako, man nabiyuk, mtume, ma dinu, dini yako, akashindwa kujibu haya maswala, anapigwa nyundo ya hatari kweli, anapigwa kabisa sawasawa. Sasa hizi zote ni dalail, ni dalili ambazo zinatuonyesha kwamba ndani ya kaburi kuna adhabu. Waislamu nawakumbusha kwamba maudhui yetu ya leo tuko tunasoma hayatul barzakh, Maisha ya ndani ya barzakh. Yani barzakh inaanza nini? Mtu akifariki, idha tuwaffiya ahaduna, mmoja wetu akifa, kiama yake inakuwa inaanza maisha ya Waislamu. Wa naimihi, na vile vile ndani ya kaburi kuna adhabu, pia kuna thawabu, kuna naim za kaburi. Mtu akifariki na alikuwa ni mtu yaltazimu biadai salawati lkhams, alikuwa anapenda sana kufanya sala tano vizuri kwa wakati, na alikuwa ni binti alikuwa anavaa vizuri hijabu yako, na alikuwa anapenda kufanya somo za sunna, na alikuwa ni mtu alikuwa anapenda kusoma Qur'an. Ya salam, thawabu zako au naim, zile reward ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwekea, unaanza kuzila bado uko kaburini. Ya salam, nasalu Allah an yajalana min haula, tunaomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao wale ambao wanapata naimu lqabr na hawapati adhabu alqabr. Wa min adillati naimi lqabr, na dalili ambazo zinatuthibitishia kwamba ndani ya kaburi kuna naim, kuna neema, ni yule sahaba Saad bin Muadh ambaye alikufa. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuzika, na wakaona Mtume anatembea anaendesha, yani alikuwa anaenda kama vile yani ana kaannahu yani yakfiz, kama vile yani hana nafasi ya kusimama vizuri, yani kama vile yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta jam sehemu ambayo Saad alikuwa amelazwa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, vipi mbona tunaona tulikuwa unatembea kama vile hauna sehemu ya kutosha kutembea Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba kwa sababu ya kathratu lmalaika, kwa sababu wa malaika wengi wamekuja kumzika ule sahaba na wote wanagombana wamchukue, na ndio sababu alikuwa hana nafasi ambayo inamtosha. Hizo zote zinatuthibitia kwamba mtu akitenda mema thawabu zake anaweza kuanza kuzipata pale kaburini, na neema ambazo Allah alimwekea anaweza kuzipatia pale ndani, na mtu akiwa alitenda maovu pia adhabu anaweza kuanza nazo kaburini. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu atuepushe na adhabu al-qabr na atuweke na karibu na naimu al-qabr na zile neema za ndani ya kaburi. Fa amma al-fitna fa inna an-nasa yuftanuna fi quburihim fayuqalu lirrajul man rabbuk wama dinuk waman nabiyuk. Fitna za ndani ya kaburi tumezizungumzia ya kwamba ni maswala matatu mtu anaulizwa: man rabbuk, mola wako ni nani? Man nabiyuk, mtume wako ni yupi, ni nani? Ma dinuka, dini yako pia ni ipi? Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawezesha wale ambao walitoka hapa duniani na wana la ilaha illa Allah, walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawapa thabat, anawapa kusimama kwa nguvu na kuweza kujibu haya maswala. Allahu akbar. Fayaqulu almu'min, mtu akiwa ni muumini mwaminifu, alikuwa na imani, akafariki akaweka kaburini, huyu mtu Mwenyezi Mungu anamwezesha. Wakimuuliza man rabbuk, mola wako ni upi? Anasema Allahu rabbi, mola wangu ni Allah. Walislamu dini, na Uislamu ni dini yangu. Wa Muhammadun nabiyyi, na Muhammad ni mtume wangu, nabii wangu, nilikuwa namwamini. Haya maswala matatu ukiwa mwaminifu na yajibu vizuri sana na bisuhula, na unayajibu yani anakuwa rahisi kwako sana. Wa amma almurtab, lakini mtu akifa na alikuwa mtu hataki kusali, hataki kumwamini Allah, hataki kufanya matendo mazuri, fayaqulu, anajibu anasemaje? La adri. Hivyo ndio anajibu kabisa, sijui. Wakimuuliza man rabbuk, mola wako yupi? Anasema la adri, sijui. Wakimuuliza man nabiyuk, mtume wako, anasema la adri, sijui. Wakimuuliza ma dinuk, dini yako, anasema la adri, sijui. Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, anasemaje?
Anasema nilikuwa nasikia watu wanazungumza hivi hivi na mimi tu nikafanya repeat, yani nikarejea maneno yao, lakini nilikuwa si la aniha, nilikuwa siyatoi ndani ya qalbi, siyatoi ndani ya moyo, tulikuwa tunapatapata watu, lakini hivyo hivyo, lakini nilikuwa siamini. Unaona, huyu ndo anakuwa mnafiki murtab. Ukimuuliza anasema sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu, nilisikia watu wanasema sema vitu na mimi nikasema. Fayudrabu bimirzabba min hadid, hadithi anasema fayudrabu bimirzabba min hadid. Huyu akishindwa kujibu haya maswala, wanamchapa nyundo, ampiga kabisa, ambayo iko yani ya chuma, unampiga kabisa, anapiga kelele sana. Fayasihu saiha, Allahu akbar, akapiga kelele sana, yasmauha kullu shay'in, kila mtu anamsikia. Yasihu saihatan, anapiga kelele sana ya juu, vile viumbe vyote ambavyo viko hapa duniani na mbinguni vinasikia ile sauti yake akichapwa, illa linsan, isipokuwa binadamu, isipokuwa sisi watu ndio hatuna uwezo wa kumsikia ile sauti yake. Walau samiaha linsanu la saiqa. Allahu akbar! Na binadamu akipata fursa ya kumsikiliza na kusikia hiyo sauti ukubwa wayo, la saiqa, anaweza kufaint, anaweza kuanguka chini. Allahu akbar! Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hii inatuonyesha nini Waislamu? Inatuonyesha rahmatullahi ala linsan, vile Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Mwenyezi Mungu anaona kwamba tukisikia sauti ya yule mtu hatuwezi kutahammali, hatuwezi kusimama, tunaweza tukaanguka chini, na ndio sababu anatuambia lau samiaha linsanu la saiqa. Ibnu Adam akipewa uwezo wa kusikia ile sauti anaweza kufaint, anaweza kuanguka chini. Nawakumbusha kwamba maudhui yetu tunazungumzia ni maudhui inahusu hayatul barzakh, maisha ya barzakh. Allahu akbar, baada ya kifo mpaka siku ya Kiyama. Thumma baada hadhihi lfitna, hizi swala tatu wakimaliza kumuuliza mtu, imma naimun wa imma adhabun ila yaumi alqiyamati lkubra. Ukimaliza kuulizwa hizi swala tatu, haya maswala matatu, imma ni naim, unaweza kupewa reward, unapewa thawabu ukijibu vizuri, wa imma adhabun, au unapewa adhab, unaadhibiwa ndani ya kaburi, ila yaumi alqiyamati alkubra, mpaka siku ya kiyama kuu, kiyama kubwa, kwa sababu alqiyamatu qiyamatan, qiyama zina two types. Kuna qiyamatun sughra, qiyama ndogo. Qiyama ndogo ipi? Almaut. Qiyama ndogo, alqiyamatu sughra, yani mtu akifa. Walqiyamatu lkubra ni ile siku ya kufufuliwa na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ikiwa ni kumpa zile reward, zile naimu za kaburi, wanaanza kukuneemesha mpaka siku ya Kiyama, na ikiwa ni adhabu wanaanza kukuadhibu mpaka siku ya Kiyama. Allahu musta'an. Fatuadu larwahu ila lajsad. Nataka Waislamu tusikilize hili vizuri. Mtu akiweka kaburini, anaona mtu akifariki roho inatoka, lakini ukikuweka kaburini ukakuuliza yale maswala, baada ya hizi swala mtu yale akiweka kaburini, Mwenyezi Mungu anarudisha roho ndani yake bila hawezi kujibu wa malaika. Allahu akbar. Al arwahu tuad, roho wanaziregesha ndani ya miwili viwili viwili, wanaweka roho, alafu wanaanza kuwauliza watu, man rabbuk, man nabiyuk, man ma dinuk. Inatakiwa tufundishe sasa sana watoto wetu hizi swala, watu ambao wanazijua vizuri sana Waislamu. Wataqumu alqiyamatu allati akhbara Allahu biha fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hapa sasa Waislamu tumezungumzia kidogo kuhusu kaburini. Maisha ya kaburini yakiisha, siku ya Kiyama itafika, na siku ya Kiyama ina alamat, Ina sign, ina alama. Alamatun sughra, ina alama ambazo ni ndogo, wa alamatun kubra, na alama ambazo ni kubwa. Alama ambazo ni ndogo ni nyingi sana sana, zinazidi 100. Miongoni mwa hizi alama kuna intisharu zina, zina kujulikana sana na kuenea sana, watu wakafanya zinaa kama mchezo. Intisharu lkhumur, watu wakanywa khamr, pombe, wakachukua pombe kama kitu cha mizaha. Rafu lilm, ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuirudisha, yani akaichukua kwa watu akaitoa. Ipi? Biqabdi lulama, vile waulama wanaondoka kidogo kidogo, vile wanachuoni wanazuoni wanakufa na ilmu pia inaenda. Wantisharu ljahl, na watu yani watu ambao au tunasema kwamba kuenea kwa ujinga, ujinga yani ukasambaa sana, elimu ikatoka, ujinga ukasambaa sana, watu hawataki kusoma na ulama, vifo ni vingi vya waulama. Sasa hii pia ni miongoni mwa alamati za kiyama, lakini ndogo. Unaona, watoto kuwa hawawezi kusikia wazazi, pia hii ni alama, lakini kwa alamati ndogo. Na alamati nyingi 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 sana, watu kuwa ambao sio waadilifu, mtu ukimpa deni hawezi kukulipa. Mambo kama hizo zote ni alama za kiyama, lakini ndogo. Na lakini kiyama ina alama kubwa pia, kurudi kwa Masihi ad-Dajjal, Antichrist, pia tarudi. Kurudi kwa Yesu Isa bin Maryam pia tarudi, amalize maisha yake. Al-Kaaba wataibomoa pia, Kaaba, kubomolewa kwa Kaaba, hii ni alama kubwa miongoni mwa alama za akhera. Majuj na Majuj, hii ni group of people ambao watakuja sana karibu sana na kiyama. Albahima, ile kidudu ambacho kitakuja kinazungumza na watu yani, hayawan, animal inazungumzisha watu yani, na kila language inajua kabisa, kila lugha yako ukiwa unazungumza Kiingereza inazungumza nao kwa Kiingereza. Watu watakuwa wamekataa kuamini mitume, watu wamekataa kuswali. Hii itakuja kufanya dawa kama hivyo hivyo Waislamu. Unaona, sasa hizi ni alamati kubwa za kiyama, lakini hizi alamati kubwa za kiyama zitakuja karibu sana na akhera, na zitakuja mfululizo, yani moja inatoka ingine na ingine na ingine, speed speed speed. Lakini hizi alama ndogo, moja inaweza kupita yake kaenda, ingine kaja, hivyo hivyo yani. Kwa hiyo kiyama ina alama, alama yani signs zinatuonyesha kwamba iko karibu, alama ndogo na alama kubwa tumeona. Sasa vitu vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwa kitabu ya Qur'an kuhusu kiyama, lazima tuviamini Waislamu, wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vitu vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tuviamini kuhusu kiyama. Wa ajmaa alaiha almuslimun, na hivyo vitu vyote ambao ulama wanazuoni wakifanya ijmaa wakaelewana kwa kitu, wakatuambia hiki kitu pia ni min alamati alqiyama, kimo miongoni mwa vitu vya saini za kiyama tunakiamini pia. Fayaqumu nnasu min quburihim. Sikiliza hapa Muislamu, hayati ya barzakh tumetoka kidogo, watu watafufuliwa watoke kaburini, lirabbil alamin, watu kufufuliwa wataenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufatan uratan ghurlan. Vipi watu watafufuliwa? Watu watafufuliwa hufatan, hawana viatu. Mtu amekanyaga chini kabisa, hana kiatu. Uratan, hawana nguo, amevaa uchi. Ghurlan, na hawako circumcised. Yani sijui naweza kusema aje kwa Kiswahili, yani mtu
Zakata jando.
subhanallah, hawajakata jando.
Naam.
Yani watu unaona kama vile mtoto akizaliwa yani, na ndio vile watu watafufuliwa yani, kama vile hawajafanyiwa hii sunna nzuri sana ya kukata jando. Na pia wanasema watadnu minhum shams, baada ya kufufuliwa Kabla ya kuendelea, kwanza Aisha hadithi yake radhiyallahu anha, alipokuwa anasikiliza Mtume anataja haya maneno, anasema watu watafufuliwa hawana vai viatu, hawana nguo na hawajakatwa jando. Aisha alisema ya Rasulullah, alicheka akasema ya Rasulullah, hivi kweli watu si wanakuwa wanatizamana, yani wanachekacheka? Anamwambia ya Aisha, hali itakuwa nzito sana, hawatakuwa na taimu ya kuchekacheka, itakuwa ni hali inahuzunisha sana, hawana muda wa kucheka. Baada ya watu kufufuliwa kwa hii hali, tumeona watadnu minhum shams, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta shams, jua ishuke juu ya vichwa vya watu, wayulzimuhum al-araq. Allahu akbar! Yani mtu atapigwa na jua mpaka apate jasho inampita, yani unaona kama mtu akiingia ndani ya bahari, ili unasogelea mbele mbele mpaka ukaingia wote, yani mwili wote kwa maji, na ndio vile jasho itakuwa kwako. Subhanallah alazim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru sana na atuepushe na hiyo joto, itakuwa ni kali sana. Na kuna vitu vinaweza kusaidia mtu kuepuka na ile joto au ile jasho na ile jua. Hadithi inatuambia seven categories, yani ni watu saba, watu ambao wana kategori saba. Yudhilluhum Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika kwa kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo itakuwa hamna kivuli chochote isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalitaja hizi seven categories. Al-imamu al-adil, imamu kiongozi ya watu ambayo ni mwadilifu, imamu ambaye anahitajika huku sio imamu wa kuswalisha watu swala pekee, la, kiongozi yeyote ambaye ni mwadilifu. Imamu anaweza kuwa mwanaume, yani ndani ya nyumba, ukiwa ni mwadilifu, ukiwa unaendesha vizuri familia yako na uadilifu, pia unaweza kupata hii thawabu nzuri ya kuwa Mwenyezi Mungu atakuepusha na shams na jua kali. Shabun nasha fi ibadatillah, kijana ambaye maisha yake kutoka mundu nuumati absari, tangu utotoni alikuwa anapenda kufanya ibada sana, alikuwa anapenda kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana kama huyu Mwenyezi Mungu atamwepusha hii jua. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ukimtizama ni kama vile yeye moyo wake aliuacha, yani aliweka pale juu ndani ya msikiti. Inamaanisha nini? Yani ni mtu hapitwi na swala, yani akitoka msikitini mawazo yake anakuwa anazana, anasema hii swala itaingia wakati huu na huu, hii wakati lazima nikute ndani ya msikiti. Yani ni mtu swala ndio maisha yake msikitini, mwanamume kama hivyo. Huyu ni watatu. Wanne, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, na mtu ambaye atatoa sadaka faakhfaha, akaficha sadaka yake, sio kutoa ya kuonesha watu kwamba wewe ni tajiri, la, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu ila alhal, mpaka kwa levu ya kwamba mkono wa kushoto hawezi kujua mkono wa kulia kile ambacho umetoa. Inamaanisha nini? Hii ni kinaya, lakini ya kuonyesha kwamba amejaribu sana kuficha sadaka yake. Yaani yeye akisaidia watu sio kujionyesha, yani mtu akitoa sadaka ikhlasan lillah, kumridhisha Mwenyezi Mungu, atapata fursa hii ya kuwa ndani ya kivuli hiki ambacho kitakuwa siku ya Kiyama. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na mtu yoyote ambaye ataenda kufanya jambo la zinaa akakumbuka Mwenyezi Mungu akaliacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Na mtu ambaye alikaa yeye pekee akalia, anaweza kulia kwa sababu ya kumtekeleza Mwenyezi Mungu, anaweza kulia kwa sababu ya madhambi yake. Allahu akbar. Hizi seven categories Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazinusuru sana na hii jua. Itakuwa ni jua kali Waislamu. Watunsabu almawazin, baada ya kufufuliwa, watu wakifufuliwa, Wakasimama huku na jua ni kali. Mwenyezi Mungu ataamrisha walete mizani, mizani ya kupima vitendo vya watu. Kila mtu atawekewa pale wapime. Allahu akbar! Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu atawasaidia waingie peponi bila kufanyia nini? Kufanyiwa hisabu. Wapo pia na Mtume alitaja 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab, 70,000, 70,000 ya watu ambao wataingia pepo bila hisabu na hawakuhesabiwa vitendo vyao, wala adhab, na hawakuadhibiwa. Wanasalu llah an yajalana minhum, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke miongoni mwa hao watu 70,000. Allahu akbar. Wadhakara minhum Ukasha, Mtume akasema Ukasha pia ni miongoni mwa hao watu, yani Mtume alimzidisha kwa hao watu 70,000, na maana ni 70,000 na pia na mtu mmoja ambaye ni Ukasha. Sasa wataleta mizani, wafanyia watu hisabu. Hadithi ya Mtume inasema ma nuqisha ahadun illa uzib, hamna mtu yeyote akifanyiwa munakasha, akiulizwa, akifanyiwa hisabu isipokuwa ataadhibiwa. Na hapo akauliza, ya Rasulullah, vipi kwa hii aya inasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira? Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tawfiq baina hii hadithi na hii aya, akasema kwamba mtu yoyote akifanyia hisabu Mwenyezi Mungu akamhisabia jambo kwa jambo, lazima atapata adhabu. Na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na hizo adhabu. Adhabu zitakuwa kali sana. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingize peponi bila hisabu yoyote Waislamu. Na mtu anaweza kusema, shekhe, wapi wenye watahesabiwa, Waislamu na ambao sio Waislamu au Waislamu pekee? Na Muislamu akauliza, vipi ambao sio Waislamu kitu gani wanaenda kuhesabiwa? Kwa sababu hawakuswali, hawakusadaka, hawakusoma, hawakutoa zaka, hawakufanya hija. Vipi watakuwa na matendo gani ambao wanaenda kuhesabiwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabia pia kuonesha adala, kuonesha uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam! Na mtu anaweza kujiuliza, vipi, mbona kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba mafukara wataingia pepo kabla ya maaghnia, kabla ya matajiri miaka 500, 500, 500. Yaani wafukara wakiingia pepo utapita miaka 500, watajiri bado hawajaingia. Unauliza vipi Sheikh, sasa hivyo kweli Mwenyezi Mungu ataweza kweli kuhesabia kila mtu matendo yake, atamaliza lini na hiyo miaka yote? Allahu akbar! Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja ndani ya Qur'ani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sari'ul hisab, yeye ana speed kubwa sana ya kuhesabia watu, na ana huo uwezo wa kuwa atafanya hiyo kazi kabisa, na kila mtu atahesabiwa biadlin, kwa uadilifu. Watansabu almawazin, wataleta mizani, wapime vitendo vya watu ambavyo walifanya. Kuna kauli ya wanazuoni wanasema kwamba watakuwa wanapima na mtu pia wanakuweka juu ya mizani. Kwa hii masala kuna akwali tofauti. Kuna kauli inasema watapima vitendo na kuna kauli inasema watapima mtu na vitendo vyake, na wanazuoni wanasema kwamba na mtu atapimwa. Wana hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, vile Ibn Mas'ud alikuwa ni mwembamba sana, ana miguu yani ana saq ambazo yani miguu nyembamba sana. Na siku moja Mtume alimwambia apande mti alete, kulikuwa na tunda pale juu. Vile Ibn Mas'ud alipanda, upepo mwingi sana ukaja ukamchukua kabisa, kataa kuanguka kwa sababu alikuwa na kilo ndogo sana. Masahaba walipoona vile miguu yake ni midogo na upepo anachukua hapa right na left, walicheka sana kabisa, wakacheka kweli. Mtume akawatizama, akasema wallahi msicheke, kwa sababu ile miguu yake ni mizito sana juu ya mizani kushinda nyote hapa.
Wale ambao walikuwa wanacheka hapo. Allahu akbar. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba na mtu wanaweza kumweka pale juu ya mizani wakavipima pia. Lakini asahih, jambo ambalo lina nguvu sana ni kwamba kenye kitapimwa ni vitendo vya mtu na maneno yake yote alitamka. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, Mwenyezi Mungu anasema kila mtu Allah aliweka rikoda huku ndani mwako, ndani ya unuq. Wayukhriju lahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu anasema tutaitoa siku ya Kiyama hiyo rikoda. Kitaban, itakuwa ni kitabu, kitabu yalqahu manshura, utaanza kusoma vile yale maneno yote tulizungumza yote, namama, khiana, kadhib, yani kila kitu litamka kiko ndani hiyo kitabu. Rikoda inarekodi kila kitu. Baada ya kukitoa kitabu anakwambiaje? Iqra kitabak, soma kitabu chako. Allahu akbar, nasalu llah salamata wal afia. Wataleta mizani wapime maneno yote tumesema na vitendo vyote tulivitenda. Fatuzanu fiha a'malu libad, vitendo vya watu vitapimwa. Wakisema vitendo na pia maneno yanaingia. Faman thaqulat mawazinuhu, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, faman thaqulat mawazinuhu, mtu yoyote wakipima wakakuta matendo mema ndo yenye na kilo nyingi sana, ana uzito sana kushinda matendo mabaya, faulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anasema hao ndio wenye watakuwa na falah, watafurahi, watakuwa na success, watashinda. Allahu akbar. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao wakipimiwa vitendo vyao, vitendo vizuri walifanya vikawa havishindi wingi au havishindi uzito vitendo vibaya, Mwenyezi Mungu anasemaje? Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, hao ndio watakuwa wanapata hasara sana na watawekwa ndani ya jahannama na watakaa mle mle miaka na miaka. Allahu akbar. Nasalu llaha an yajalana min alladhina thaqulat mawazinuhum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni ya wale waja ambao mizani za vitendo vizuri zitakuwa ndio zina uzito sana, na atuepushe sana kwa kuwa miongoni mwa wale waja ambao mizani ya vitendo vibaya vyao ndio itakuwa na kisa sana. Allahu akbar. Watunsharu dawawin. Allah, subhanallah. Baada ya kuletwa kwa mizani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha walete dawawin. Dawawin ndio nini? Files, wa hiya sahaifu al-a'mal, wataletewa vitabu ambavyo vimeandikwa amali zao ambazo walitenda huko duniani. Allahu akbar. Faakhidhun kitabahu biyamini, kuna mtu ambaye atapata fursa ya kupata kitabu chake na mkono wa right, mkono wa kulia. Allah. Wa akhidhun kitabahu bishimalihi, na kuna mtu ambaye atapata kitabu chake kupitia mkono wa left, wa kushoto. Allahu akbar. Au min warai dhahrihi, huyu mtu ambaye atapewa kitabu chake na mkono wa left anaweza hata kukipewa kinapokewa, yani kikimtoka ndani ya dhahar, ndani ya mgongo wake. Yani malaika analeta kitabu, anapita nyuma, anakupa na amesimama nyuma yako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa kwa miongoni mwa waja, kwa sababu mtu akiletewa kitabu chake kutoka nyuma, ina maana ni mtu wa motoni, na mtu akipewa kitabu chake kutoka mbele na kwa mkono wa kulia atakuwa ni mtu wa paradise, mtu wa pepo, kama qala taala kitaban yalqahu manshura Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hizi aya ndio zenye tulikuwa tumemaliza kusoma, ya kwamba kila mtu ataletewa kitabu chake na asome kitabu chake. Kila mtu atasoma kitabu chake, lakini huyu mwenye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema haumu ya salam, ataita watu njoni, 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 iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Allahu Akbar. Kama vile mtoto akiwa anasoma primary wakampa report, akawa na position nzuri sana, amepata mashallah darajati nzuri, anakuwa anapendelea kila mtu atizame kwa ripoti yake. Lakini ikiwa ni ripoti mbaya, umekuwa wa mwisho, una darajati mbaya, unasikia aibu, haukuwa unataka mtu yeyote atizame ripoti yako. Anakuuliza ripoti iko wapi? Unasema sikumaliza school fees, bwana bakiza kidogo, tarudi kesho, mwalimu wetu hakuonekana leo. Yani sababu tafia kama hizo. Na ndio vile siku ya Kiyama mtu akipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema umu njoni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Allahu akbar, Allahu akbar, ya salam. Wallahi nasikia furaha na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila Muislamu anasikia hii muhadhara ampe fursa ya kupewa kitabu chake kupitia kwa mkono wa kulia.
Amin.
Ya salam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Atasema haumu iqra'u kitabia, haumu iqra'u kitabia inni dhanantu. Subhanallah, hii dhanna ya huku sio dhanna ya kudhania tu ya kawaida, ni dhanna inaitwa ghalabatu dhann alyaqin. Inni dhanantu, nilikuwa najua kabisa 100% anni mulaqin hisabia, kwamba leo nitafaulu, leo nitashinda. Allahu akbar, nilikuwa najua kama leo max nitatoka hivi kabisa. Kila binadamu kujifanya hatari sana.